Tunakwenda tunamsubiria sasa kati ya mshindi wa Simbilisi na yule nani yule Singida.
Wewe unaombea nani hapo apite?
Mimi kwanza natamani Simbilisi kwenye fainali hii. Kwanza na kisasi naye. Nataka ni zile chuma mbili alizonifunga hapa kwenye ligi kuu. Alinifunga kwa hiari yake, alinifunga kwa uwezo wake, alinifunga kwa njia ya ukinyemba, yani uchawi. Ilikuwa sio bulebule, na ndio maana nimekwambia nimekuja misili ya kumimina risasi kwamba 2022 23 kitakacho kumkuta Simbilisi. Alafu uzuri unavyokwenda kuanza msimu, hakuna mtu ambaye anakuaga na pointi hata hii hata moja, kwamba atakayekutana uwanjani mwenye kupigwa kapigwa, mwenye kudufuliwa kadufuliwa. Baada ya hapo tunaona bingwa ni nani na mzurulaji ni nani.
Tumeshuhudia mechi nyingi za Young Africa hizi kubwa kubwa, mvua zinanyesha, na leo naona manyunyu. Kuna anayehusika hapo?
Hizi mvua kwanza zijagi bulebule. Hebu piga mahesabu, mvua haijanyesha ina wiki ngapi na miezi mingapi? Alafu leo hii unaona kuna manyunyu. Hawa Simbilisi huwaga wanataka kutuvunjia rekodi Yanga. Unajua shughuli iwe nzuri, ndio kuwe kuna kaubaridi baridi kusiwe na mvua. Unaona, kajua kwa mbali shughuli hiyo waga wanasema imefana. Lakini kukiwa kuna mvua, mitope, shughuli hiyo waga ifani. Kwa hiyo Simbilisi wanajua kabisa show zetu sisi ni za kiume, kwamba waga tunavunja rekodi. Sasa wanataka kutuvunjia rekodi kutuletea mvua. Na ndio maana leo Mwenyezi Mungu anasema mkisema mlete mvua, hapana, hawa wananchi tunataka waweke historia nyingine, hapa hakuna cha mvua. Na mpaka sasa hivi ninaamini hakuna cha mvua, hakuna cha upepo, hapa ni mwendo wa ubaridi baridi, yani fulu kiubaridi baridi, fulu mawingu.
Ikitokea kanyesha, unahisi itaharibu chochote kilichopangwa leo?
Ndio maana nimekwambia shughuli siku zote ikinyesha mvua. Ndio maana kuna msemo unakuja wanakuambia mashehe wamekula wima, mvua imenyesha. Kwa hapa ikinyesha mvua hapa shughuli ishaharibika. Kwa na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, kama wale Simbilisi wanamuombaga Mwenyezi Mungu kwamba inyeshe mvua tuharibie shughuli, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba hakuna cha mvua, tunaomba jua ligonge, yani kuwa kuna kale ka ubaridi, kusiwe na mvua. Hapa leo tena tunavunja rekodi. Tumevunja rekodi kwenye ligi kuu, tumevunja rekodi kwenye kombe la shirikisho, tumevunja rekodi kuzindua jezi ndani ya Ikulu, tunakuja kuvunja tena rekodi.
Mdogo wake Vanny Boy, tutarajie nini kutoka kwake leo?
Vanny Boy nasikia leo ndani ya nyumba. Wasanii wote ndani ya Yanga wapo. Kuna Mario, kuna Diamond Platnumz, kuna Konde Boy, kuna Vanny Boy AK. Yani wasanii kama wote. Kwa sasa ila nasikia kuna surprise mpya. Sasa za ndani ndani, za ndani ndani nasikia Messi anateremka ndani ya nyumba.
Masiala.
Messi yule wa Bernabeu kule Old Trafford nasikia ndani ya nyumba. Sasa kama huyu Messi unayemjua wewe, Messi unayemjua wewe anayecheza Old Trafford pale Bernabeu kule kwa kina Fernandes, nasikia leo ndani ya nyumba.
Messi gani huyo?
Hii Yanga ni kubwa. Sasa kama wewe mtu rahisi hatujamwalika bali anatualika, unajua mpaka Simbilisi anakwenda kumwomba Mama Samia. Sasa mpaka nawagomea. Je, tungemwomba sisi wangekuja marais wanne? Sasa ndio maana nimekwambia hii Yanga kila mtu anataka kwenda kuchezea. Tena naomba kwa heshima na taazima. Kwa siku ya leo hii surprise, Messi ndani ya nyumba.
Mtamruhusu Mkude akaagwe?
Mama. Kwanza Mkude anakwambia leo ni siku ya kupashapasha. Ila yeye anakwambia anatamani kwenye fainali ya ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga akutane na watoto wa Mudi. Anakwambia na hasira nao. Kama kuna klipu moja inatembea, Mkude kakamata panga, kakamata na kile kichwa cha watoto wa Mudi, alafu anakigonga gonga namna hii. Kwamba siku hiyo tarehe 13 kwenye fainali zile za ufunguzi wa ligi kwenye ngao ya jamii, anakwambia wale mabwana kwanza wakimkaba huyo anayemkaba kadi nyekundu, huyo anayemkaba atasababisha penati, huyo anayemkaba atasababisha faulo. Kwa hiyo sasa tunawaonya siku ya mechi hiyo. Hata Skudu mwenyewe anakuambia siku ya leo huyu Mbappe atakachowafanya siku hiyo. Mechi ya leo sitolei sana manani kwa.
Bwana, shukrani sana.
Ebole poa poa.